Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Tami Opa, Tami Opa the Palestina Boy, na hii ni CMB Bright TV. Kipindi hewani sasa hivi ni Karata Tatu na mimi hapa Tami Opa. Bwana, karata tatu ninazo karata zangu hizi hapa, naenda kuchezesha challenge kwa wanangu ambao wao wenyewe vichwa vyao vinafanya kazi, lakini pia karata zangu zinafanya kazi zaidi yao. Sasa tutajua kati ya karata au wanangu nani ambaye anafanya kazi zaidi. Hizi karata bwana ziko tatu ambazo zina ujumbe tofauti. Kuna karata ya kwanza ambayo inaruhusu mtu kupewa swali, lakini karata ya pili inaruhusu mtu kupewa zawadi, na karata ya tatu inamruhusu mtu kutoa salamu kwa mtu yoyote yule ambaye anajisikia kumtolea salamu. Umeona bwana? Hapa nilipo mimi panaitwa Bunju kwa Jeshi. Mazingira kama unavyoona, niko barabarani kabisa na naenda kuanza kipindi na wanangu, tukaangalia tunachangaje karata, nani ambaye atakuna jicho na nani ataondoka na zawadi. Nifuate. Yes, maeneo ya wanapaita Bunju. Bunju na hawa ni wanangu wa bodaboda kama mnavyowaona. Wamepoa. Bwana, inakuwaje?
Osho lipo lakini au fresh.
Kama kawaida. Unyama ni mwingi.
Bwana, unyama ni sana.
Bwana, hii ni CMB Bright TV na kipindi hewani sasa hivi ni Karata Tatu. Karata Tatu hii bwana, kuna challenge ambayo nitakupa ndugu yangu. Kuna karata zangu hapa ziko tatu. Kuna karata moja ambayo ukiifunua itakuruhusu kupata zawadi. Kuna karata nyingine ukifunua nitakuruhusu kutoa salamu kwa mtu yoyote ambaye unataka kumtumia salamu, lakini pia karata nyingine itakuruhusu kuokota kuponi ambayo utakutana na swali utatakiwa kuijibu. Upo tayari?
Haina shida, haina shida.
Haina noma, tunaanza kuchanga karata. Changa basi, utafunua karata ambayo utaona inakuwaje.
Haina shida. Oya, wanangu karata ndo hizi hapa hizi. Watu change.
Karata zinachangwa, karata zinachangwa.
Katuletea mchongo hapa saizi. Kwa hapa tunasababisha.
Unachagua moja tu katika hizo ya unafunua.
Tayari. Tunafunua sio? Bwana, ya kwanza hiyo.
Hii inakuruhusu ufunue karata nyingine. Hii haina kitu.
Ina nusu nyingine.
Inakuruhusu ufungue nyingine hapa. Okay, hii hapa sasa tumeipata. Bwana, hii karata inamruhusu atoe salamu. Sasa sijajua salamu hizi anazipeleka kwa nani. Haya, fursa kwako sasa ndugu yangu.
Bwana, mimi kwanza hiyo salamu nampelekea waifu.
Nakubali.
Popote alipo waifu ndo kila kitu. Kwa hiyo
Wife yuko nyumbani au yuko maeneo gani?
waifu yuko mtaani aisee.
Yuko mtaani.
Yupo nyumbani.
Unamwambia nini sasa wife wako?
Waifu mimi namwambia kwa sababu yeye ndo anafanya mimi nije hapa hapa, nimependeza, nimeshaini, nafanya kazi kwa furaha. Yani ni unyama sana. Kwa hiyo mambo anoyasababisha makubwa sana kwangu. Nampa pongezi sana.
Bwana waifu, salamu zikufikie bwana, unampendezesha jamaa. Ina maana wale ambao wapendezi, ina maana hawana waifu.
Hao watakuwa hawana waifu wao.
Au wana waifu ila ndio ile waifu
Wa michongo, si unajua kuna waifu wa michongo wale.
au sio?
Kwa hiyo sisi tuna mawaifu official.
Bwana nashukuru sana. Bwana huyu mwanetu kutokea kijiweni hapa, nashukuru sana, asante sana. Na amechagua karata ya salamu, ameweza kumtumia salamu mpenzi wake, amini waifu wake ambaye anamfanya apendeze. Nashukuru, tuendelee kupata maoni ya wana. Wewe inakuwaje? Kama kawa umekutana nayo hii hapa sasa mwanangu.
Bali
Mimi naitwa Tami Opa, hii ni CMB Bright na challenge hapa ya karata. Unafunua karata, kuna ujumbe ambao upo chini ya karata ndio utaturuhusu sisi tufanye nini. Kuna kutoa salamu, kuna zawadi, lakini pia kuna ujumbe ambao utakwambia tutakupa coupon ambayo ina swali pia utalijibu. Kama mwanao pale kachagua salamu, ametoa salamu, kwa hiyo kazi kwako ndugu yangu.
hapana ruhusa kufunua.
Ya, unazichanga alafu unafunua. Au kama unataka kufunua hapo hapo, sawa, it's okay. Hii ndio karata tatu bana. Sio na wasiwasi, funua ndugu yangu. Yoyote ile, yani yoyote unafunua kwa sababu zote zipo kwenye mchezo. Amefungua salamu pia. Okay, hii ni salamu inakupa fursa ya kutoa salamu kwa mtu yoyote. Yaani iwe ex wako, iwe baba mkwe, iwe nani, toa salamu hapa kusikiliza.
Wanangu bodaboda, salamu alaikum jamani. Wazima wote bodaboda. Kazi vipi mwanangu, kazi inaendeleaje wanangu? Maisha vipi? Naona mnakomaa nini, mnakomaa na bodaboda nini? Vipi mwanangu hapo vipi umemaliza mkataba mwanangu mwenyewe?
Shukrani sana, shukrani sana.
Wanangu wanacheka.
Bwana Muni kaamua kutoa shavu kwa wanaye wa bodaboda akawapa salamu. Lakini sio kijiwe hiki tu. Yaani salamu inaenda kwa bodaboda wote, au sio bwana? Mimi nashukuru sana bro. Poa poa, haina noma mwanangu. Twenzetu. Ngoja twende hivi. Unyama ni mwingi. Hebu twende hapa mara moja, tusogee maeneo hayo. Sogea wanangu, wengine wananikimbia sasa sijajua. Hawaelewi. Bwana mbona mnakimbia jamani? Njoo wewe sasa. Wanakimbia bwana, wanakimbia kamera kama kawaida. Mbona ni poa hapa. Bwana, hii inaitwa CMB Bright na challenge ambayo tupo nayo bana ya karata. Kipindi kinaitwa karata tatu. Na karata zangu hapa nachukua uchange. Yaani ukichagua karata kuna ujumbe chini ya karata. Kuna ujumbe ambao utakuruhusu utoe salamu, kuna ujumbe ambao utakuruhusu upate zawadi, lakini pia kuna ujumbe utatakiwa kujibu. Umeelewa? Karata ni hizi hapa ndugu yangu, zichange.
Hapa za kuchanga. Hizo hizo.
Hizi tayari zishachaguliwa ndio maana tumesema. Karata tatu. Sisi hatujivungi.
Nachagua karata moja.
Karata ni moja tu. Ya, kipindi ndio kinaitwa karata tatu.
Karata tatu. Kwa hapo ndo tayari.
Hapo tayari sasa uchagua karata moja.
Nichague karata moja.
Karata moja tu. Ukitaka uanzie chini, uanzie juu, uanzie katikati.
Hii hapa.
Funua. Amefunua bana, karata ya kwanza ni zawadi. Au sio bwana? Karata zilikuwa tatu na yeye kafunua karata ya zawadi. Naenda kumkabidhi zawadi yake. Unatumia mtandao gani?
Voda.
Voda. Basi mimi sina budi kwa sababu sina mbambamba, naenda kumpa zawadi yake kama ifuatavyo. Au sio bwana? Umeniambia unatumia?
Voda.
Okay, kipindi natafuta zawadi yako, hebu toa salamu, jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Dula K Chibu.
Chibu. Chibu Dangote au Chibu nani?
Yeah. Chibu Dangote.
Chibu Dangote.
Yeah.
Nakubali mwanangu. Umesema unatumia Voda?
Eh.
Bwana, vocha hii hapa ya shilingi 500 namkabidhi kama zawadi. Au sio bwana? Lakini anaweza kuwa ambassador kwa wengine wakiamini kwamba hiki kitu kiko serious na tunafanya. Bwana, shukrani sana.
Poa poa.
Hongera sana kwa kujishindia zawadi. Au sio? Pamoja. Bwana, inakuwaje? Kama kawaida.
Sana mzee baba.
Show kali.
Kwa hakika.
Unaitwa nani mwana?
Mwaka robo.
Mwakalogo. Unyama ni mwingi.
Wa kutosha.
Bwana, hii inaitwa Karata Tatu ndani ya CMB Bright TV na mimi naitwa Tami Opa. Hapa na challenge zangu na karata ambazo kama unavyoziona. Karata ambazo chini zina ujumbe. Kuna karata moja ambayo inakuruhusu upate zawadi, lakini karata nyingine inakuruhusu upate wakati wa kutoa salamu kwa mtu yoyote, lakini pia kuna karata ambayo inakuruhusu upate coupon ambayo ina swali utaenda kulijibu.
Okay, tufanye.
Changa tu, changa, changa fuchi. Haina gharama yoyote jamani, wapenzi watazamaji, na tuko live, tuko serious na kitu ambacho tunakifanya kama unavyoona. Chagua moja tu ndugu yangu. Hii hapa ni chupa inamruhusu kutafuta nyingine, tafuta nyingine. Hii ni kisu ambayo inampa fursa ya kutoa salamu. Haya sasa ndugu yangu, hii imeandikwa salamu, unatoa salamu kwa nani? Sisi hatujui. Mtu yoyote yule ambaye unajisikia kumpa salamu. Tunakuruhusu.
Mimi salamu yangu nampa ndugu yangu anaitwa Jeremia Kiomola.
Jeremia Kiomola ambaye anapatikana wapi?
Anapatikana maeneo ya Tegeta pale.
Tegeta. Unamwambia nini sasa Jeremia?
Anamwambia chuo imefungua, arudi chuoni huyo.
Chuo kimefunguliwa arudi?
Arudi chuoni.
Na kwa nini anavuta unasema?
Anakwama sana.
Bwana Jeremia urudi chuoni bwana, chuo kimefunguliwa. Mwanao amekusalamu hapa. Bwana mimi nashukuru sana. Unyama ni mwingi. Bwana hii ni karata tatu ndani ya CMB Bright TV. Twenzetu tunaendelea kuchanga karata. Shukrani sana. Okay. Okay. Kwenye 1 and 2, kwenye 1 and 2 mimi ni Tami Opa na hii ni CMB Bright TV. Okay. Twende upande wa pili tukaangalie fursa zingine. Ni karata tatu na mimi ni Tami Opa. Sasa naweza kuvuka. Ni sheria na utaratibu. Ukifuata sheria na utaratibu bwana, kila kitu kinakuwa kinanyooka. Unaona bwana, nimevuka taratibu na kuwafuata ndugu zangu taratibu kama wanavyoona bwana. Bwana, hebu ngoja kwanza. Habari za jioni jamani. Kwema kwema. Dada mambo.
Hapa nina karata zangu kama unavyoziona. Hizi karata bwana, kuna karata ambazo zina ujumbe. Kuna karata ya kwanza ujumbe wake ni ukifunua kuna zawadi, lakini karata nyingine ukifunua kuna ujumbe wa kutoa salamu, na karata ya tatu ukifunua kuna ujumbe wa kupewa coupon ambayo ina swali na utalijibu. Kwa hiyo kama uko tayari uzichange, uchague karata moja tu. Twenzetu bana.
Naambiwa kujaribu sio kushindwa.
Uzuri kwamba uchangii chochote tu.
Chagua moja.
Chagua moja tu dadangu. Hiyo zingine waachie na wengine. Yoyote tu mamangu.
Haiko kipengele.
Vuta.
Chagua tu sio.
Kama unacheka.
Ya chini.
Chagua kokote. Wewe chagua. Hii sasa inakuruhusu uendelee kuchagua zingine. Alafu uchague moja, yani ukifunua ufunue.
Moja.
Ufunue moja yapo.
Itabidi moja.
Moja, hizo zingine ziache. Unajiogopa labda zawadi ya kwako, unataka tuondoke nayo sisi tena jamani. Haya, chagua.
Yose.
Coupon. Hii hapa sasa tuna hiyo uliochagua inakupa coupon ambayo itakuwa na swali score ujibu, na coupon ziko humu. Umeona bwana? Sasa unaona? Haya, kuna kadi hapa, chagua swali moja, chagua kimoja au usome. Utasoma.
Amjui zari nyie.
Msoma swali.
Sehemu gani ya mwili ukiguswa tu una data?
Swali nasema sehemu gani ya mwili ambayo ukigusa tu una data? Twende kazi. Kivumbi leo.
Swali gumu hili. Swali gumu.
Swali gumu. Kweli? Sema kia Mungu.
Ya Mungu.
Unashindwa kabisa kujibu.
Nimeshindwa.
Wallahi.
Atasaidia.
Anyway, sawa, angalia kata. Angalia kamera sasa. Inuka. Kwa umeshindwa kujibu kabisa.
Ndio.
Okay. Angalia kamera, fanya kama unajikuna jicho. Sio kichwa, jicho. Bwana, dada yetu amechagua coupon ya okay. Twende hapo. Haya. Changa hizi hapo uchague.
Mtume yangu hata kutoka kwenye kiweki kuuliza karata.
Changa uchague au chagua tu. Changa uchague. Asante. Leta hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Sogea hapa tukupate uzuri, Twende kazi mwanangu.
Wewe unachagua unachanga kwanza.
Vyovyote kama ukiamua, kwa sababu karata zimepangwa, unaweza ukachagua, ukachanga, ukachagua hizi. Umemtanguliza Mungu zawadi. Si unaona sasa? Amechagua zawadi dada mzuri. Hapo vipi?
Hapo poa.
Unajisikiaje?
Furaha.
Furaha. Kabla sijakupa zawadi, ulikuwa unaogopa nini sasa?
Hamna, siogopi kitu.
Ulikuwa unaogopa kitu? Unashauri nini ambao wanaogopa ogopa kufanya challenge kama hizi?
Wasiogope waje tu hapa, hali ya kawaida.
Hali ya kawaida. Kwa kuwa umepata zawadi. Haina noma. Unatumia mtandao gani?
Airtel.
Airtel. Mtandao mwingine?
Labda Tigo.
Tigo. Basi bwana, kama ilivyo ada bwana, kachagua zawadi na mimi nampa zawadi yake, au sio bwana?
Unaona wajanja?
Sina mbambamba mimi bwana, mimi nimenyooka, au sio bwana? Hatubahatishi. Tigo hii hapa ndugu yangu. Au sio? Waoneshe, waoneshe waone. Vocha ya Tigo hiyo hapo nimempa dada yangu. Kwa hiyo shemeji akikwambia sina text bwana, sio kweli. Nimempa zawadi.
Asante.
Mimi nashukuru sana. Bwana, hivi ndio vile ambavyo tunafanya. Kipindi ni karata tatu na mimi ni Tami Opa CMB Bright. Tuendelee kuchanga karata zetu. Bwana, shukrani. Tuko live, kijiwe hadi kijiwe, hatuachi mtu. Hizi karata zangu sasa walivyozipanga panga hawa watu. Ngoja niziweke vizuri. Tunagawa dola. Bwana, inakuwaje? Ngoja niende kwa The Gunners hapa kwanza. Bwana, inakuwaje bro? Kama kawaida. Unaitwa nani?
Sawa.
Paulo. Bwana, mimi naitwa Tami Opa kutokea CMB Bright na kipindi ni karata tatu. Kipindi chetu kina challenge bwana. Kuna karata ambazo ziko tatu hapa, miongoni mwa hizi karata hizi za huku watu washazichagua.
Hakuna deni, hakuna cost yoyote, hakuna gharama yoyote. Hakuna malipo yoyote. Yaani kuchanga tu na kuchagua hivyo. Yeah. Ngoja ache. Ngoja endelee kuchanga. Ehe, haya unachagua moja wapo, moja tu. Unaichomoa moja tu yote. Hii imemruhusu kupata coupon ambayo coupon ni hivi vidude ambavyo viko hapa. Unachagua kimoja, tunasoma swali nasemaje, then tunaendelea na kipindi. Sorry. Chagua kimoja tu. Haya. Irudishie hizi. Haya, fungua usome swali nasemaje.
Tendawili. Tendawili tega.
Soma vizuri.
Tendawili tega. Nisomee. Nisomee vizuri. Nisomee vizuri. Nisomee vizuri.
Haya, hebu nishikie kwanza. Swali linasema kitendo gani huwezi kukifanya hadharani na unapenda kukifanya? Yaani kitendo gani ambacho unakipenda kufanya lakini hadharani huwezi kukifanya?
Ngono.
Kitendo ni nini? Kitendo ni ngono ambacho anakipenda lakini hadharani hawezi kukifanya. Bwana umetisha sana. Umetisha. Sema unyama ni mwingi.
Nyama mwingi.
Sana, nashukuru sana. Asante sana Masai. Poa poa. Haina noma. Kuna mwingine anataka kujaribu? Yote ambaye anataka kujaribu? Umeona bwana. Masai amechagua karata yake hapa, imemruhusu kutoa coupon ambayo ina swali na ametujibu swali. Hapa kuna karata zangu ambazo kama unavyoziona. Kuna karata tatu. Mchezo ni karata tatu, chagua moja. Karata aliyochagua ni zawadi. Karata ni zawadi na hii karata inakuruhusu kupata zawadi. Ona bwana. Kabla ya kupa zawadi, hebu mtumie salamu kwanza, nikupe tu fursa ya kutoa salamu kwa mtu yeyote, baba mkwe, mama mkwe, nani. Salamu kwa mtu yeyote.
Natoa salamu kwa shemeji yangu yuko Mbezi, daktari pale, kuna hospitali moja.
Okay, unamwambiaje?
Haya ni maisha, tupambane.
Haina noma. Kijana wako kupitia Voda hii hapa ya 500. Ihakikishe kabisa kwa haija kwangulia, wasije wakasema bwana imekwanguliwa. Bwana, hii ni karata tatu na hiyo ni bahati ya zawadi ambayo ameipata mwanetu Faza Braza, au sio bwana? Nimempatia zawadi yake. Mimi nashukuru tu kwa ushirikiano jamani. Haina noma. Poa poa. Tuelekee kule kwenye pool table sasa tukamalizie mchezo. Karata zangu ziko kama unavyoziona. Karata ya kwanza ukibahatika kufunua itakuruhusu kutoa salamu kwa mtu yoyote ambaye unataka kumtumia.
Nataka kumtumia salamu.
Ya, lakini karata nyingine itakuruhusu kupata zawadi na karata ya tatu itakuruhusu kupata coupon ambayo ina swali ambayo utatujibu. Kwa hiyo unaweza ukazichanga hapa ukachagua karata moja, ya. Alafu tukaona inakuwaje.
Nikazichanga mimi kama mimi.
Zichange tu wewe kama wewe.
Nishazichanga.
Chagua karata moja.
Chagua karata moja.
Yoyote ya kati, funua. Karata inamruhusu kupata coupon na coupon ni hizi hapa ambazo nimeshika hapa. Unaweza ukachagua moja wapo ambao utakutana na swali zima utalijibu.
Kuna hizo coupon. Yote nikichagua.
Katika hizi coupon chagua yoyote tu ndio. Chagua moja. Namba hizi karata. Swali linasema nguo uliyovaa ina rangi ngapi?
Nguo nilivaa ina rangi ngapi?
Yani rangi ambazo zinapatikana katika nguo yako uliovaa. Tuanzie tu katika kabla ya kuangalia.
Nisiangalie.
Na ndio maana ya challenge.
Mimi naweza kusema ina rangi moja tu. Mimi naweza kusema ina rangi moja tu. Mimi naweza kusema ina rangi moja tu.
Rangi moja. Kweli?
Ndio.
Rangi gani?
Ya njano.
Hebu angalia. Amna, ila hii nguo bwana ina rangi mbili. Ina rangi ya tatu. Kuna njano hapo naiona, nyeusi pamoja na nyeupe. Na tukifuatilia sana unaweza kukuta ina gold ndani yake kwa sababu kuna nyota hizi hapa zina gold. Au sio bwana?
Sasa gold si ndio hiyo ile njano?
Anyway, sawa basi. Hiyo ni challenge ambayo umekutana nayo kwenye karata ya coupon.
Ndio.
Nikupe fursa basi ya kuongea neno lolote kwa baba mwenye nyumba wako.
Ndio.
Unamwambia nini?
Mimi nyumba yangu nampenda sana, namuombea Mungu aendelee kumtunza.
Mungu aendelee kumtunza. Ana baya.
Hana baya.
Ana mbambamba.
Hana mbamba.
Eh bana, baba mwenye nyumba, Mungu akutunze sana. Hauna baya, hauna mbambamba, hauna visa, au sio?
Aendelee kuwapiga tu.
Endelea kuwapiga tu. Sasa sijajua mimi anapiga nini, lakini endelee kuwapiga.
Kama anavyotupiga na wala aendelee kuwapiga tu.
Eh bana, ina noma. Hii ni CMB Bright TV na mimi Tami Opa, kipindi ni Karata Tatu. Tuna shukrani sana.
Aminia.
Haina noma. Wote tuendelee kusogea bana. Ehe, kwa nani anaanza kuchanga karata na kuchagua? Anafurahi, wanafurahi, wamefurahi. Wanafurahi ndugu mtazamaji. Tuanzie hapo. Tuanzie hapo. Karata. Ah, wewe funua tu, yani wewe ni kufunua. Hata kufunua hujawahi kufunua kweli? Yani karata ziko nyingi hapa sasa unavyoziona. Mtoto jamani anataka afunue na yeye. Mtoto anataka afunue coupon. Umeona eh? Ah, sorry, kaya kabisa hapa. Umeona bwana, kuna karata moja ambayo itakuruhusu kutoa salamu kwa mtu yoyote kokote, lakini kuna karata ambayo itakuruhusu kupata zawadi na kuna karata nyingine ambayo utapata coupon yenye swali. Kwa hiyo inategemea na karata gani ambayo umeifunua. Kama huko mwanzo wenzako washafunua, kuna zawadi, kuna coupon, kuna nini. Yeah, so is you are lucky. Zawadi utakapofunua mimi nitakupa zawadi. No. Amefunua karata ambayo imeandikwa coupon, na katika coupon bana ndo hizi karatasi ambazo ninazo hapa. Unaweza kuchagua yoyote. Wewe chagua.
Sielewi hapo.
Chagua, mimi nitakusomea. Hata kama itakuwa ni kwa Kiswahili, uelewi Kiswahili, mimi nitajaribu kuunganisha unganisha mpaka nipate lugha ambayo unaelewa. Swali linasema, wewe mwenyewe unaona, ex wako unamfananisha na mnyama gani? Ex wako unamfananisha na mnyama gani? Yaani zifikiria mnyama ambaye anaendana na ex wako. Ex si ex tu bana, kwani atatufanya nini? Mfananishe na kiumbe chochote, mnyama yoyote unayofikiria.
Sijawahi mfananisha na kiumbe yoyote mimi.
Hujawahi kumfananisha na kiumbe yoyote? Yaani afanani kweli? Hata kwa matendo.
Kwanza sina ex.
Dada hana ex. Kweli?
Eh.
Serious? Mbona wewe ni ex wa mtu sasa?
Wa nani?
Ex wa ex wako.
Sina hata ex mimi.
Eh bwana, dada anatupiga. Anasema kwamba yeye ana ex. Mfananishe, taja yoyote bwana, usimuogope, unamuogopa bwana, mchukulia poa.
Sina bana.
Ana ex. Kwa mahusiano yako ya mwanzo yale unaanza tu mahusiano ndo hayo mpaka sasa hivi hapa.
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Yaani dada hapa tukisema tukae hapa tutaendelea tukutufunga funga mpaka tutakoma. Kwa hiyo uko single. Naomba namba zako.
Namba zangu. Sina simu.
Nashukuru sana. Basi anyway, sawa, umeshindwa kujibu swali. Angalia kamera. Kuna jicho. Jifanye tu kuna jicho. Angalia kamera. Ameshindwa kujibu swali jamani. Ila nashukuru sana. Au sio? Tuko live. Hii ni CMB Bright TV na mimi ni Tami Opa. Kipindi hewani ni Karata Tatu. Tunaendelea kugawa mazawadi, au sio bwana? Mimi sina roho mbaya kama hivyo mnavyonichukulia. You know what it is. Dada, habari?
Salama mama.
Poa mzima.
Mimi mzima.
Unaitwa nani dadangu?
Naitwa Justa.
Juta. Kuna karata ambayo itakuruhusu kutoa salamu kwa watu zako, mtu yoyote, lakini pia kuna karata ambayo ukichagua itakupa kuponi ambayo ina maswali, ambayo ina swali moja ambayo tusikuwa kujibu. Katika karata hizi hapa ambazo ninazo hapa. Kwa yoyote moja unaweza ukachagua mama. Ndio imeandikwaje salamu. Amechagua kuponi, amechagua karata ambayo inasema salamu. Basi nikupe fursa ya kutoa salamu kwa mtu yoyote ambaye unataka umsalimie, ujumbe umfikie, awe mama, awe baba, awe mtoto, awe nani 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 nani, karibu.
Mimi salamu yangu iende tu kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club. Yes.
We, kwamba zile tano wale watu wanapiga tu kelele.
Haijalishi.
Kinachofuata ni kikubwa zaidi.
Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kula ugali.
Eh bwana, mashabiki wa Simba wamepewa salamu, msikate tamaa, timu bado nzima.
Sana tu.
Hii ni CMB Bright TV na kipindi ni Karata Tatu na challenge yangu hapa mamangu. Unaweza kunisikiliza? Ya, na karata zangu hapa ambazo kama unavyoziona hizi hapa. Amefunua karata ambayo inamtaka kutoa salamu na mimi nampa fursa kutoa salamu. Mtu yoyote msalimie, mtu yoyote, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, baby, nani nani, yoyote ile unaweza kutoa. Aha.
Kwa majina naitwa Zaituni Mvina. Napenda kumsalimia mdogo wangu anaitwa Wastara Wiz West, anapatikana Bagamoyo. Na pia napenda kumsalimia dada yangu anaitwa Husna akipatikana Kigamboni. Pia watatu napenda kumsalimia rafiki yangu huyo hapo nyuma.
Wow. Anachanga karata. Huyo anachanga. Hey, unachagua karata moja tu. Hapa amechagua mbili, lakini hii moja inamruhusu, yani hii hapa ilikuwa inamruhusu kuchagua tena karata nyingine kwa sababu haina ujumbe. Lakini chini yake hii hapa inamruhusu kupata zawadi. Inamruhusu kupata nini? Zawadi. Kabla sijakupa zawadi. Sawa, umechagua hii ya zawadi, sawa? Na nilijua tu kwa sababu nilivyokuona tu wewe kwanza unyama. Au sio? Kabla ya kukupa zawadi, ex wako unamfananisha na mnyama gani? Mnyama. Ng'ombe, mbuzi, mbwa, takataka gani?
Siwezi kumfanisha na mnyama.
Bado mnapendana nyinyi.
Amna.
Bado unampenda. Bado hujasema.
Na mpaka useme.
Na mpaka useme. Bwana mfanishi na mnyama yoyote. Yaani katika maex ambao wamepata bahati kweli maex wa huku. Mbona watu hawapendi kuwafananisha? Mbona mimi nishafananishwa na wanyama kibao? Mungu ni mwema hata hivyo. Tunaendelea kupumua. Unatumia mtandao gani?
Airtel
Airtel. Mtandao mwingine?
na Voda.
Na Voda. Hebu niangalie kama na kati ya mtandao huo hapo dada yangu ni kubless zawadi. Uweze ukabonga. Oh my God. Okay, hii pesa Voda, Tigo. Anyway, okay, mimi nashukuru sana bana. Unaitwa nani ulisema?
Shamrati.
Shamrat. Ex wa Shamrat bana, ufananishwi na mnyama yoyote. Mimi naona hapa penzi bado linaendelea. Kwa hiyo ni wewe tu kuongeza nguvu huko uliko, ujue kama bado unafikiriwa. Asante sana. Hii ni CMB Bright TV na mimi ni Tami Opa, kipindi ni Karata Tatu. Na hapa bwana kuna saluni nimekutana nayo. Sehemu ambayo unapoona watu wanadamshi mtaani, sijui kwenye kitchen party, sijui wapi, watu wanatokea chimbo, na hili ni moja ya chimbo ambalo watu wanakuja Jumapili kama leo wanapata huduma. Odi jamani. Asante. Na nimeshakaribishwa kwa naingia mpaka ndani. Utamaduni unaruhusu unapofika sehemu unaomba ruhusa, una bwana, hii ni CMB Bright TV, lakini kipindi changu kinaitwa Karata Tatu. Kipindi ambacho naendesha challenge ambayo nitakupa karata hizi hapa. Kuna karata moja imeandikwa kutoa salamu. Karata ya pili nyingine imeandikwa zawadi. Karata ya tatu inakupa fursa ya kupata coupon ambayo ina swali. Kwa hiyo unaweza kuchagua karata moja tu then tukaendelea na challenge. Sasa sijui nani anaanza, mteja au bosi?
Ngoja nianze mimi.
Okay. Kwanza unaitwa nani? Sorry.
Naitwa Penina.
Penina. Okay, Penina, tuanze kuchagua karata yoyote. Penina amechagua karata ya zawadi. Najiangalia huku tena. Karata ya zawadi ambayo inampa fursa kupata zawadi. Lakini kabla ya kumpa zawadi, ngoja nimpe zawadi nyingine kabla ya zawadi ile ambayo nimemwandalia. Ofisi yako unaweza ukawaeleza Watanzania inapatikana wapi, location yake, ili angalau anayeangalia sasa hivi aweze kujua bwana Penina yuko wapi, anafanya kazi gani, aweze kufika, huenda yeye akawa ambassador wa watu wengine na wengine na wengine. Maana hii inatakiwa ujimwae mwae.
Naitwa Penina, natokea Bunju kwa Jumbe, nyuma ya Nyota Njema ndipo saluni yangu ipo. Nasuka nywele ya aina yote kama hivyo mnavyoona kwenye kimtaa chetu hiki, niko peke yangu hapa. Natoa huduma hii. Karibuni.
Okay, ujumbe umefika. Mimi naamini Watanzania wanasikivu sana, watasikia, lakini pia watu wameona, Umeona bwana, sisi ni unyama ni mwingi. Umechagua zawadi. Mtandao gani ambao unautumia?
Tigo.
Tigo. Na hapa Mungu amebariki kweli, nimebaki na zawadi ya Tigo. Hii hapa ndugu yangu. Inaweza ikakufaa inshallah.
Asante.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante na nyinyi kwa zawadi.
Na mimi nashukuru. Dada vipi, unafanya challenge na wewe? Haufanyi? Kwa nini? Sema dada umependeza. Unaitwa nani?
Kwangu. Naitwa Evelyn.
Nani?
Evelyn.
Yaani mimi nilijua nilivyokuona tu ngajua jina lazima liendane na mwenyewe Evelyn. Evelyn, Eva si ndio hao? Kwa zile tabia za Eva zile na wewe Evelyn unazo?
Hapana.
Hauna. Unamkataa? Haina noma. Bana nashukuru sana. Nashukuru. Asante sana.
Au ngoja nichukue hii hapa.
Okay. Hii hapa haina kitu. Hii inakuruhusu uchague tena. Yaani inakuruhusu uchague tena kwa sababu haijaandikwa kitu. Amechagua ya coupon, na katika hii coupon bwana kuna karatasi hapa zina maswali ambazo pia unachagua moja tu alafu tunaenda nayo. Ifunue.
Nisifunue.
Na ifungue. Swali limeandikwa mara ya mwisho kutoa sadaka ni lini?
Jumapili ya leo.
Kweli? Mungu anakuona.
Ananiona hata sasa hivi.
We una swali kanisa gani?
Anglikana.
Anglikana. Ambalo liko maeneo gani?
Lipo hapo.
Wanapahitaje?
Bunju B.
Bunju B. Bwana, tunao swali Bunju B. Tuko sahihi na hiki ambacho dada yetu amesema. Mara ya mwisho kutoa sadaka ilikuwa ni leo. Na uzuri kwamba leo ndo siku yenyewe ya ibada, si ndio? Basi nikupe nafasi pia kutoa salamu kwa mtu yeyote ambaye unajisikia kumpa salamu. Dada amefurahi sana, lakini nimependa confidence yake kwa sababu ameweza kuongea mwanzo mpaka mwisho. Mama, ndizi unauzaje? Iza kuiva. 250. Basi mimi nampa zawadi ya ndizi 250, au hautumii ndizi?
Natumia.
Unatumia eh? Basi hii hapa mama yangu, najua 50 inayobaki utampata mtoto wa buyu. Asante sana, nashukuru sana. Piga gwala kwanza. Tuweke pozi kwanza hivi. Au sio? Poa, asante mamangu. Haya. Karata tatu ndani ya CMB Bright TV na mimi hapa ni Tami Opa, au sio? Nyuma ya kamera ni Director Panzi. Lakini niweze kutoa shukurani kwa wadau ambao wameweza kusupport mchongo kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi tunavyohitimisha. Niweze kutoa pongezi lakini pia kwako wewe mtazamaji ambaye umeweza kufuatilia Karata Tatu ndani ya CMB Bright TV. Ni kusisitiza tu endelea kusalia katika viunga vyetu kwa sababu mengi mazuri yanaendelea na vipindi ambavyo vinaendelea, lakini pia vilivyopita kama hujapitia uweze ukapitia kuona jinsi gani ambavyo CMB Bright tunafanya, au sio bwana? Si tunagusa maisha, tunagusa jamii, tunafurahi, tunatoa fursa, lakini pia tunajiongeza kwa namna moja au nyingine, au sio bwana? Mtaani kuna fursa nyingi sana. Kwa hiyo ili ujue kama kuna fursa fulani na fulani, lazima usogee pande hizi na uweze kugundua. Mimi naitwa Tami Opa, hii ni CMB Bright TV. Kipindi ni Karata Tatu. Director Panzi,